Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menu, piga namba husika kutoka mtandao wako kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Hujambo na karibu mtazamaji wa EATV katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Meya wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Mstahiki Charles Kuyeko, amewataka wafanya biashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kuendelea kufanya biashara katika mitaa ya katikati ya jiji kama Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyoagiza hivi karibuni hadi pale baraza la madiwani la manispaa hiyo litakapokutana na kuamua vinginevyo. Mstahiki Kuyeko amelazimika kutoa kauli hiyo hii leo kufuatia kile alichodai kuwa ni kuwepo kwa agizo lenye utata kuhusu wamachinga kutoka kwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa George Simbachawene kwamba hatua yoyote ya kuwaondoa wamachinga ni kwenda kinyume na maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Machinga waendelee kukaa Kariakoo na sehemu zingine zozote, wafanye biashara bila bugudha, kwa sababu ni wananchi wetu, ni wapiga kura wetu, wamemchagua rais, rais amechagua mawaziri, lakini ni sehemu kubwa ya wananchi katika jiji la Dar es Salaam ni machinga. Kwa hiyo tusiwasumbue, mara nenda mara rudi, mara nenda mara rudi. Nao ni binadamu, wanahitaji kuheshimiwa, wanahitaji kuthaminiwa, wanahitaji kufanya kazi kama wengine kwa utulivu.
Aidha, Meya Kuyeko ameongeza kuwa uongozi wa manispaa umeandaa mpango kuhakikisha kuwa kundi hilo nalo linalipa kodi kama walivyo raia wengine katika jamii katika utaratibu utakaopangwa na kutangazwa hapo baadaye.
Hakuna mtu atakayebakia bila kumfanya biashara yoyote, awe mdogo awe mkubwa, tutamfikia kwa kutoza kodi. Kwa hiyo hawa machinga nao watakuwa sehemu ya kujenga taifa hili kwa kodi zao. Kwa hiyo yule anayetoka dukani anafunga duka na kuweka bidhaa zake barabarani kama machinga, naye tutamfikia, tutamtoza kodi.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kata ya Vingunguti jijini Dar es Salaam leo wamejumuika katika hafla ya kupokea gari la kubebea wagonjwa lililotolewa na diwani wa kata hiyo Bwana Omar Saidi Kumbi la Moto kwa ajili ya wagonjwa wanaotibiwa katika zahanati ya eneo hilo, ikiwa ni sehemu ya kutimiza ahadi yake aliyoitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani Oktoba mwaka jana. Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Maulid Mtulia, ambaye amesema kitendo alichofanya diwani Kumbi la Moto kinaonesha umuhimu wa kufanya siasa za maendeleo na jinsi wananchi wanavyoweza kunufaika na uwepo wa siasa za vyama vingi nchini.
Lengo ni kukuza demokrasi, lengo ni kwamba viongozi wafanye mashindano ya kuwatumikia wananchi, wafanye mashindano ya kujipendekeza kwa wananchi. Kakaangu Omar Kumbilamoto alichokifanya hapa ni kufanya namna gani kwamba yeye ni bora zaidi kwa wananchi, namna gani ameguswa na matatizo ya wananchi, namna gani anashughulika kuhakikisha kuwaonesha wananchi kwamba yeye yupo kwa ajili yao. Na wakati yeye anafanya hivyo sasa ndio jamii inanufaika.
Mambo niliyofanya Vingunguti hapa katika zahanati ni kama ifuatavyo. Nimeleta jenereta ndani ya kipindi changu cha miezi 8, nimeleta vitanda vya kujifungulia kina mama kule kwenye wodi wetu, nimejenga choo cha staff, vile vile nimeweza kufunga feni 4, vile vile nimeweza kuleta utanuzi wa maabara kwa sababu wananchi wengi wanakuja hapa. Kwa maabara yetu kama unavyoiona pale imebidi niitanue. Vile vile kuna ile secha ya kubebea mgonjwa nimeileta chini ya kipindi changu cha miezi 9 hiki. Lingine nimeleta stendi za kupimia watoto kwa sababu kuna mizani pale zamani ilikuwa ya mbao, kwa hiyo nimeziondosha zile, nimeleta za chuma na nikaweka mizani ile mipya.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Jamii nchini imepaswa kujenga mahusiano mema kati yao na katika ngazi ya familia ili kuwa na msingi bora wa kufanikiwa kiuchumi na hivyo kufanya mahusiano hayo yadumu kwa kipindi kirefu, tofauti na ilivyo sasa ambapo ndoa na jamii nyingi nchini zimekuwa zikivunjika katika kipindi kifupi tofauti na ilivyotarajiwa. Mtaalam na mhadhiri wa saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Chris Mauki, amesema hayo leo wakati akizungumzia namna yeye pamoja na mtaalam wa ujasiriamali Bwana Anthony Luvanda watakavyoendesha kongamano maalum linalolenga kuelimisha jamii umuhimu wa kufanikiwa kimahusiano na katika uchumi na jinsi masuala hayo mawili yanavyoweza kuathiri maisha yao ya sasa na ya baadaye.
Maisha ni kufanikiwa Engo zote, yani kuwa na balanced success, kwamba unaweza kuwa una pesa mingi sana lakini kwingine kumefeli, bado huwezi kusema umefanikiwa. Unaweza kukuta huku kwingine uko vizuri sana, uko bondi na familia yako, kila kitu, lakini watoto wana struggle, wanatamani nao siku moja waende somewhere, waende holiday, waishi maisha mazuri, wasome elimu nzuri, bado tunasema huja balance vitu.
Unajua ukimfunga kuku kama umesafiri naye kuanzia Mbeya mpaka Dar es Salaam, ukifika naye Dar es Salaam ukamfungua ile kamba, bado anajiona kama amefungwa. Kwa hiyo lakini ukamsukuma kidogo akatembea hatua mbili tatu, ndio anaona kwamba yuko free. Kwa hiyo ninachotaka kukifanya hapa ni kuwasukuma watu waweze kujua kwamba inawezekana. Inawezekana ukafanikiwa, na inawezekana ndoa yako ikakaa vizuri na mahusiano yako yakakaa vizuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.